Hii hapa ni video ambayo imerekodiwa siku kama mbili zimepita, lakini video hii leo hii imekuwa ni moja kati ya video ambazo zinaongelewa sana na Watanzania hawajafurahishwa kabisa na kitendo ambacho wamegundua kupitia hii hapa video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz, Zuchu, mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia wengi kabisa. Siku hii ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Tahia. Huyu ni mtoto wa Esma Platnumz wa kwanza kabisa, na mtoto huyu ni mmoja kati ya watoto ambao wanakubalika vizuri kabisa kwa Instagram kwa namna ambavyo anaishi vizuri na vitu kama hivyo. Sasa leo hii video hii inasambaa sana Instagram na kila mmoja anamlaumu sana Esma Platnumz, kila mmoja anamlaumu sana Mama Dangote ambaye ni bibi wa mtoto huyu kwa kile kitu ambacho wamekiona moja kwa moja kupitia hii hapa video. Kwanza kabisa, unajua kuna story mbalimbali ambazo zinaongelewa sana huko Instagram kwamba sasa hivi Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz hawaongei vizuri. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana kuanzia mwaka jana na vitu kama hivyo, na sasa hivi inakuwa ni adimu sana kumuona kwamba Diamond Platnumz yupo karibu na Esma Platnumz kwa sababu inasemekana kabisa kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. Sasa bana, leo hii kuna hii hapa video inamuonesha Tahia akiwa na anakata keki pale, na jinsi alivyovaa ndio jambo ambalo kila mmoja anashangazwa sana. Mtoto huyu umri wake si juu ya miaka 18. Yuko kwenye miaka 13 pale hadi miaka 16 naona, lakini kwa namna ambavyo Tahia amevaa watu wengi wanashangazwa na watu wengi hawajapendezwa kabisa na mavazi haya ambayo Tahia amevaa. Basi moja kwa moja hapa chini kwenye comments utaona namna ambavyo watu wengi wamekuja juu sana na wanasema kwa nini mnamvalisha mtoto huyu nguo za namna hii hapa na vitu kama hivyo. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kuhusiana na mavazi haya ya Tahia, lakini kuna baadhi ya watu wengi wanasema labda pengine Tahia anarithi mavazi haya kutoka kwa shangazi yake ambaye ni Zuchu. Lakini pia kuna hii hapa comment hapa inasema kwamba imagine mtoto mdogo namna hii hapa unamvalisha nguo za namna hii mbele ya mjomba wake, hilo ni kosa kabisa, na kipindi cha nyuma hapa unaweza ukapata laana kuvaa nguo za namna hii hapa mbele ya mjomba wako. Hii hapa nguo inaonyesha kitovu chote cha mtoto huyu kipo nje kabisa, na watu wengi wanasema jambo hili bana halijakaa sawa kabisa. Basi moja kwa moja nikasema hapana, nikuletee habari hii hapa na nikuletee hizi hapa video, utazame vizuri kabisa, na mwishoni hapo chini utaandika alama yake, uta subscribe, utaandika comment yako na utaminya alama kengele ili uweze kupata habari pamoja na matukio ya kila muda. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.